Baraza la kijeshi la mpito la Sudani linawashikilia baadhi ya maafisa wa serikali ya Rais Omar Al Bashir, huku pia wakiahidi kutowatawanya mamia ya waandamanaji waliopiga kambi nje ya makao makuu ya jeshi. Kiongozi wa baraza la kijeshi la mpito Luteni Jenerali Abdel Fattah Abdurrahman Burhan amesema wao wataendelea kutekeleza matakwa ya wananchi kipindi hiki cha mpito. Faraja Sendegea ana taarifa kamili.
Nje ya makao makuu ya jeshi, wananchi wa Sudan wanaendelea kukaa hapa kwa kupishana, wakiendelea kutoa shinikizo kwa jeshi kuhakikisha linakabidhi madaraka yote kwa wananchi. Nyimbo mbalimbali zimekuwa ni sehemu ya watu walio hapa kuendelea kuhamasika na kuendelea kupeleka ujumbe wao kwa serikali ya kijeshi, wakisema wao walimwondoa Al Bashir na hawakutaka jeshi liongoze. Watu wamesambaa kila eneo na hata wengine kuamua kukaa juu ya madaraja na kila sehemu, wakionyesha kutohitaji kuondoka, ambapo wananchi nao wanatoa hisia zao kulingana na hali iliyopo.
We are here not to remove al-Bashir.
Tupo hapa sio kumwondoa Al Bashir au mwingine yoyote. Tupo hapa kuondoa mfumo wote, mfumo ulioshindwa kutoa huduma sawa kwa watu wote, mfumo ulioacha watu wakiwa masikini, mfumo usioruhusu Sudani kuwa nchi kama nchi tajiri yenye watu na rasilimali.
Any other country in the world.
I'm not going to sleep until we see.
Hatuwezi kulala hadi tuone serikali iliyopita inashtakiwa, lakini tulivyoona serikali mpya nilikubali. Naona vitu tunavyohitaji na vinaweza kufanyika. Tupo hapa nje kuona nini kitakachofanyika.
We are asking ourselves and we are hanging around there.
Haya yanatokea wakati huu ambapo baadhi ya maafisa wa jeshi waliokuwa wakishika nyadhifa mbalimbali kwenye baraza la mpito la kijeshi wameshajiuzulu kutokana na kile kinachoonekana ni kusikiliza kilio cha wananchi. Jumapili, msemaji wa baraza la mpito la kijeshi Meja Jenerali Shamsi Adin Shamto amesema wapo tayari kufanya kila linalowezekana kuelekea kupatikana kwa serikali ya kiraia.